Tanzania nzima nimetembea. Hakuna mtu alopiga vita kama mimi. Nikapiga vita mpaka nikafufua nchi nzima wakainuka. Kupiga vita lakini wakashindwa. Kwa hiyo siku zote mashoga mimi wananichukia.
Naam, mbele zako unayemuona kupitia kamera za Kiswahili TV anajulikana kama Nabii Tito, na leo amenaso katika kamera zetu katika kupitapita mjini majira ya jioni hii. Ameonekana ndani ya jiji la Arusha na Kiswahili TV hatukuwa nyuma, tumemkaribisha mtumishi, tukakaa naye kidogo, tukapiga naye story, salamu kidogo. Hawa ni watu wa Mungu, inabidi tunaishi nao. Mtumishi, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, ndugu yangu.
Pole na majukumu ya kazi za Mungu.
Bwana ndugu yangu, asante sana. Na hizi kazi za Mungu sio kazi za Mungu tu. Huu nimeteuliwa ni pambana hili jambo. Kwa sababu mimi niko katika kuokoa ulimwengu na kuhukumu ulimwengu. Yani ukisikia nabii ambaye amekuja kuokoa na kuhukumu ulimwengu ni mimi hapa, Nabii Tito.
Nabii Tito, watu wengi wanakuona huko Arusha kwa sasa. Tungependa kujua pia Arusha umekuja kufanyaje? Kuna huduma gani ya kimungu unafanya?
Arusha nimekuja kwanza nimekuja kwa nabii mkuu Jodevi. Yule nabii wangu ashakuniwekea mkono miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo nabii namkubali, kwa hiyo nimekuja nataka nione naye anipe baraka zingine ili kwamba niendelee na kazi ya Mungu. Kwa sababu nabii mkuu Jodevi ana baraka zake. Na sasa hivi na ujumbe tata sana, mpaka ujumbe kuna watu ambao hawana hawako rohoni wanaona mimi kama wa ajabu. Wachungaji wote wanafundisha ndoa kwa nani? Kwa andiko la Adamu na Eva. Adamu na Eva walitenda laana, dhambi. Walifanya ile tendo, Mungu akawalani. Mimi mwanamke naishi naye ni mwanamke alikuwa rafiki yangu tokea tulikuwa tunaishi miaka kabla hatujazaliwa mara pili, tulikuwa tunaishi. Ujue mimi sifagi, mimi naishigi tu. Nina miaka mingi sana yani. Kwa sababu mimi naishi milele, sifi. Mbona kama unasuasua?
Yani ni kitu kipya kabisa nakutana nacho. Nataka uniambie pia Nabii Tito kidogo historia yako tangu unaanza kuingia katika kazi ya Mungu. Uligunduaje kuwa Mungu amekuita katika kazi yake?
Mimi naishi tokea dunia imeanza. Mimi kiumbe ambaye nisiokufa.
Dunia imeanza lini?
Dunia tokea dunia ilivyoanzishwa mimi nipo duniani. Yani na mimi wa milele. Sifagi. Naishi tu. Kwa hiyo utumishi wangu ulikuwepo milele na milele. Na ndio maana hakuna mtu anaweza kunielewa mpaka uwe wa rohoni sana. Wachungaji wote hawanielewi. Na mimi hapo unavyoniona mimi ninavyotembea, natembea na kazi yangu kubwa kabisa naifanya sasa hivi ni kuhukumu. Na ndio maana nikiingia kanisa lolote, hilo kanisa kama lina mambo yasiyompendeza Mungu, nikitoka lile kanisa limekufa. Yaani naua makanisa mimi unavyoniona. Naua makanisa kweli kweli. Kuna makanisa makubwa. Yaani mimi hata niko katika kuweka neema. Watu wahubiri, yani hiyo ndio message kubwa, wala sio kuimba kanisani, wala sio kukatika viuno, wala sio kucheza cheza. Siri hiyo tu. Ndio maana ukisoma maandiko anakuambia kabisa kwamba Yesu mwenyewe anakuambia kabisa kuna watu waliozaliwa kwa roho na kuna watu waliozaliwa kwa mwili. Yaani watu waliozaliwa kwa mwili ni ndio wale watu waliozaliwa kwa mapenzi. Waliozaliwa kwa roho ni watu waliozaliwa kwa Roho Mtakatifu kama mimi. Mimi sina baba. Mimi sina baba ndugu yangu mimi. Mnavyoona sina baba. Mimi naishi tu. Na nimezaliwa na mama kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kabisa, na mama yangu kanizaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na naishi vizuri. Kwa hiyo mimi ninaposema kwamba kuna viumbe wamezaliwa katika uwezo wa Roho Mtakatifu na viumbe wamezaliwa kwa mfumo wa nyoka. Na watu hawajui, watu wanajua nyoka wa porini aliyomdanganya Eva sio nyoka wa porini. Eva alivyodanganywa na ule nyoka alikuwa ni mtu, ni shetani, ni mtu. Kwa hiyo mna mijoka ukikataa, ndio maana ukiangalia hata nani, ukiangalia hata huyu Yohana Mbatizaji alilia, hiki kizazi cha nyoka taambia nini muelewe? Kizazi cha nyoka mbona mueleweki? Sio nyoka wa porini. Yuko kwenye suani zenu, mmebeba mijoka, mna mijoka kile mikubwa. Kwa hiyo mimi napambana watu kukemea watu waliozaliwa na nyoka wanielewi, lakini mtu aliozaliwa katika uwezo wa Roho Mtakatifu lazima nielewe.
Watu wengi wamekuwa wanapingana na wewe, mafundisho yako, itikadi zako, ni kwa nini inakuwa hivyo?
Lazima wapingane na mimi, mimi ni mtu wa mbinguni, mimi mtu wa rohoni. Wewe angalia naishi, mimi sifanyi mapenzi. Naishi na mwanamke afanyi mapenzi, na yule mwanamke ni bikira. Tunaangaliana tu, na akapata mimba, ana watoto watatu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mimi sifi. Yaani mimi ninavyoona sifi. Na unaona unaona kesho unaona na sura ya ajabu.
Neno la Mungu linasema Binadamu aliyeumbwa kwa tumbo la mwanamke, aliyezaliwa na tumbo la mwanamke, umri wake wa kuishi ni miaka 70 mpaka 80. Kwa nini Nabii Tito unatuambia wewe utaishi milele?
Waliozaliwa kwenye dhambi. Ndio maana sasa hivi Biblia inasema kwamba hukumu ya Mungu alitoa ya kwanza. Huyu nyoka atamgonga kichwa mwanaume na mwanamke atamgonga kisigino. Kwa hiyo siri kubwa ndugu yangu nakwambia, natembea nateseka chini ya jua. Alafu hawajui mimi ni nani. Wananiona kama kiumbe cha kawaida. Mimi sio kiumbe cha kawaida. Mungu yuko pamoja na nyinyi.
Unayemtazama kwenye kamera kama nilivyokuambia, huyu ni Nabii Tito, ni moja kati ya watumishi wa Mungu wanaotrendi zaidi kwenye mitandao na wanaonekana sehemu mbalimbali, na leo ametufikia kwenye kamera zetu za Kiswahili TV. Nabii Tito, tukiwa tunamaliza maliza kabisa, nataka uniambie pia kazi ya Mungu umeifanya kwa muda mrefu, ni kitu gani Nabii Tito anaweza akajivunia nimepata kutoka kwenye utumishi ninaofanya?
Mimi hapa ni maarufu kuliko maarufu wote duniani. Yaani mtu yote maarufu anacheza tu. Mimi maarufu situmii hela. Wala situmii pesa, situmii nguvu. Yaani na umaarufu wangu. Kuna watu wanaenda Ulaya kujipiga mapicha huko na nini ili waonekane maarufu. Mimi nimeshatengenezwa kwamba nisaidie watu.
Nabii Tito, tuambie pia upande wako wa pili, ni aina gani ya vyakula unapendelea?
Vyakula ninavyokula mimi nakula vyakula vyote.
Nabii Tito, watu wengi wamekuwa wanakuhusisha na mapenzi ya jinsia moja. Leo tuko pamoja, nataka utueleze ukweli. Hili swala lina ukweli gani?
Kumbe ambao napambana kupiga vita hili jambo. Mimi nimetembea Tanzania nzima napiga vita. Tanzania nzima nimetembea. Hakuna mtu alopiga vita kama mimi. Nikapiga vita mpaka nikafufua nchi nzima wakainuka. Kupiga vita lakini wakashindwa. Kwa hiyo siku zote mashoga mimi wananichukia. Kama nikikemea wanaanza kusema wewe punga punga. Hasa punga nitakemea. Punga gani nakuwa kama mimi? Punga kamanda, wewe punga nakuwa hivi. Punga siko kwa mlegevu hapa kakana anaongea hivi kwa nguvu kashakunya. Sasa mimi nimekuja hapa. Hii siri ya ndugu yangu. Mimi hapa siku zote ukifanya jambo lolote la rohoni, pepo mchafu lazima akuzomee. Akuzomee ili kwamba anajua kishakuzomea utashuka. Mimi sichafuki bwana. Sichafuki kabisa. Kwa hiyo naomba ujitahidi. Ujue kabisa kwamba mimi hapa nipo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, sipo kibinadamu. Yeah.
Pengine labda ukutani na vikwazo vyovyote, kutoboa masikio, muonekano wako, watu hawasemi labda huyu sio mtumishi, huyu ni tapeli.
Mimi hapa wewe ukisema sio mtumishi mimi tapeli, kwa sababu mimi nimekupa maandiko. Wewe unaangalia eleni. Wewe ukiangalia eleni, wewe angalia neno. Eleni haihusu. Wamasai wanavaa maeleni huko nini, kuna shida gani? Eleni wala sio neno. Yaani neno kabisa uliangalie anasemaje mtumishi.